Dar es Salaam katika kanda maalum ya Dar es Salaam, ndiye kamanda mkuu sasa hivi. Kwa hiyo nilizungumza naye kwa njia ya simu jana kutaka kufahamu juu ya hili tukio ambalo limetokea huko Masaki juu ya mauaji ya mama na watoto wake wawili. Ilikuwaje? Muuaji ni nani? Sababu za kupelekea kuwa ni nani? Mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Tusikilize.
Unazungumza na Mwanne Binti Osmani kutoka EastAfricaTV, na nimekutafuta kuhusiana na tukio ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii kwamba kuna mauaji yamefanyika Masaki, kwamba mama ameuawa pamoja na watoto wake wawili. Na nikasema nikupigie simu tuweze kupata maelezo ya tukio hili likoje na imekuwaje.
8 1 na.
Kwanza ni kweli tukio hili lilitokea, na kama ambavyo nilitoa taarifa, uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba tukio lilitokea tarehe 9 na hakuna mtu mwingine aliyeweza kujua kama kuna tukio zaidi ya huyo mtuhumiwa ambaye alikuja kukamatwa tarehe 11 maeneo ya Magomeni. Na ukamatwaji wa mtuhumiwa huyo ulitokana na mipango iliyopo sasa hivi ya askari polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam wa kuhakikisha maeneo mengi yanakuwa yanadhibitiwa ili vitendo vya kihalifu visitokee. Kwa hiyo doria ni nyingi za magari, za miguu, za pikipiki, na kijana huyo alionekana akiwa na TV kubwa lakini na begi ambapo kama kawaida ya polisi miongoni mwa kazi zao za kawaida ni kutilia mashaka mambo au mtu anayemuona hayupo katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo kijana huyu alitiliwa mashaka na alivyohojiwa, maelezo yake alikuwa anatoa kuhusu uhalali wa kuwa na TV ile ulikuwa hauridhishi. Kwa hiyo alipelekwa kituo cha polisi cha Magomeni, akahojiwa kwa kina, na ndipo ilipobainika kwamba kuna tukio amelitenda maeneo ya Masaki, akawaongoza polisi mpaka eneo husika, na kweli ikabainika kwamba kulikuwa na tukio la mauaji ambalo amelitenda eneo lile. Kwa hiyo polisi walivyoingia na mtuhumiwa huyo walibaini kuwepo kwa watu watatu, akiwemo yule mama Emily na wale wa mabinti zake, wote wakiwa wamepoteza maisha. Lakini mili ilivyoangaliwa ilionekana kabisa dhahiri kwamba kitu kilichotumika katika kusababisha wao kupoteza maisha ni dhahiri kilikuwa ni kitu kizito ambacho alikuwa anawapiga nacho. Na upelelezi uliendelea na akawezesha kupatikana kwa vihusika vilivyokuwa vimetumika katika kusababisha watu wapoteze maisha. Kwa hiyo kwa kifupi, tukio lilikuwa katika mazingira namna hiyo.
Okay, sasa pengine sababu hasa baada ya kuzungumza na mtuhumiwa, sababu hasa iliyopelekea mpaka kufanya mauaji hayo ni nini?
Kimsingi sasa sababu anazozitoa ni haziwezi kuhalalisha kuchukua hatua za kuwafanya watu wapoteze maisha.
Mtazamaji wa EATV, huyo ni kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, namzungumzia Jumanne Muliro ambaye akizungumza hapo kwa njia ya simu kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa limetokea mnamo tarehe 11 siku ya Ijumaa huko Masaki, ambapo mama pamoja na watoto wake wawili waliuawa. Miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza, nataka kufahamu kwamba huyo mtu anakadiriwa kuwa na umri gani na ni mkazi wa wapi, asili yake yeye ni Mbena kwa asili, na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka kwenye 30 na hivi.
Mm. Huyo kijana.
Ndio alichokizungumza. Na kikubwa ambacho amesema, sababu kuu iliyopelekea kwamba kutokana na sababu za kiusalama hawezi kuainisha kwamba kila kitu kiwe wazi, vitu vingine vinakuwa kwa wao au siri yao kama jeshi la polisi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa ndugu zangu hapa.